Naitwa Janeth Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa kuwasapoti mabinti ambao wameonyesha jitihada kubwa. Kwanza kabisa namshukuru na nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya. Na sisi wasaidizi wake amekuwa akituhasa kila siku tushikamane na wakina mama na vijana na mabinti kuhakikisha hata fursa zinazotoka kwenye halmashauri zetu ziwafikie walengwa. Nimefurahi sana hawa mabinti wa Sir's Product walianza kama mabinti watano, wakaanzisha biashara yao wakitumia mkopo wa halmashauri kutoka halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Wamefanya vizuri kiasi kwamba wale watano wameongeza wenzao wengine watano. Leo hii tuko hapa tunaona product zao hizo za wine ya Sir's Product na wanaunga, wanafanya vizuri sana. Lakini wana malengo makubwa na sisi kama viongozi tunaungana nao kuhakikisha tuna support, na ndio maana mimi leo niko hapa. Nishawaalika Dodoma hawa kipindi cha bunge la budget, walikuja Dodoma nikaongea nao. Kuna vitu ambavyo niliona tukikutana na waziri husika itawezekana, na tuliweza kukaa na waziri wa ofisi ya Rais, ofisi ya Rais na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo. Tulikaa tukaongea nao mabinti na tuna kikao nao mwezi huu wa 8, tutakaa na kituo cha uwekezaji Tanzania. Kuna vitu ambavyo tunatamani kituo cha uwekezaji kiongeze nguvu kwa mabinti. Lakini pia mikopo ya halmashauri baada ya kusimama imerudi tena sasa hivi. Kwa hiyo tutakaa pia kuona hawa wanaongezewaje mtaji, maana wanafanya vizuri, wana malengo ya kupata eneo, waweke kiwanda, waajiri watu wengi, lakini wafanye kwa ukubwa zaidi. Wamefanikiwa kutengeneza ajira kwa wadogo, lakini mimi ninavyowaona kwa spirit yao watakuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuungana nao, tunaendelea kuwaita viongozi wahusika na taasisi mbalimbali kuongeza nguvu kwa vijana na mabinti hawa. Lakini wito wangu kwa mabinti wengine na wakina mama wajasiriamali wote mtaani, wanapokuwa na kitu hata kama ni kidogo, watushirikishe viongozi wao. Sisi ndio daraja la kuwakutanisha wao na taasisi husika na viongozi husika. Yaani wasiogope kwamba hii ndoto ni ndogo. Hata kama anapika miogo, niite mimi kiongozi wako, niambie ndoto zako. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe unakuwa, wewe unafika mahali. Mimi ni daraja la kuhakikisha wewe kuna mlango ambao wewe huwezi kuingia, lakini mimi nikigonga pale nimekushika mkono, tutaingia na utafanikiwa.
Tunafahamu kwamba eneo la vifungashio bado ni shida sana kwa wajasiriamali wetu hapa nchini, na hilo limekuwa likipigiwa kelele sana na wajasiriamali wakitoa kilio chao. Wewe kama mheshimiwa mbunge, hili unalikwangua kiasi gani kuweza kuhakikisha tunawasaidia wajasiriamali kama hawa na wengine nchini?
Na hata nilipokutana nao Dodoma hawa, ile ilikuwa changamoto yao ya kwanza. Na tulipokaa na Mheshimiwa Waziri akasema tutakapokaa na watu wa TIC tutaangalia namna ya kuhakikisha vifungashio kupitia wawekezaji wakubwa. Sio hawa tu, kuna wafanyabiashara wengi sana wanapaki product zao kwenye vifungashio vya duni sana. Kwa hiyo tutakaa na hawa, lakini tulitamani pia tuwe na mkutano wa kina mama wajasiriamali ambao wanatumia vifungashio, tukae na watu wa TIC tuone namna ya kuboresha biashara zao. Sababu hata kwenye maonyesho ya Sabasaba unaona kabisa bidhaa ambazo zimetoka kwa wenzetu nje kidogo ya Tanzania na hapa za kwetu zinaonekana ziko duni. Tunatamani waingie kwenye ushindani. Tunatamani bidhaa za wanawake wa Tanzania zitoke nje, East Africa ziende wapi, yani ziende kwenye ushindani. Kwa sasa hivi wanashindwa kutokana na tatizo kama hilo. Lakini nina uhakika huko tunakokwenda hiyo changamoto itakwenda kuishi.
Tuna masoko ya kikanda, soko huru la Afrika na masoko ya kimataifa. Pengine unawatia moyo kiasi gani wanawake hawa na wajasiriamali wengine nchini kuhakikisha wanatengeneza zile bidhaa ambazo zitamiti ile vigezo vya masoko ya kimataifa?
Kwanza natoa wito kwamba wasifanye mmoja mmoja, yani wasiwe tu kikundi peke yao peke yao, kuwe na umoja. Yani kuwe na umoja kwa wingi wao, kiasi kwamba hata tunapokuwa na maonyesho tunaalika wenzetu waliofanikiwa wa sehemu zingine, masoko ya watu wa nchi tofauti tofauti waje pale, na sisi tutakuwa pale tukishirikiana nao, lakini pia tukishirikiana na Wizara ya Viwanda, watu wa SIDO, taasisi zote zinazoweza ambazo zinadili na mambo ya kuinua wajasiriamali, tukawa tunafanya mikutano ya pamoja, tunafanya maonyesho ya pamoja. Zaidi ya maonyesho, kuwe na madarasa mahususi ya kuona changamoto zinazopitia wajasiriamali wetu wadogo ili wafike maeneo fulani, yani tufanye nini, wafikie wapi. Tukitumia umoja huo nafikiri tutafanikiwa.
Kulipazia sauti ili bungeni kule ili tuweze kuwa na viwanda vingi sasa kwenye eneo la vifungashio. Hii mikakati kwa vipi mheshimiwa mbunge? Tunafahamu tukiwa na viwanda vya vifungashio hapa nchini itarahisisha upatikanaji wa vifungashio kwa bei rahisi na kuwawezesha wajasiriamali wetu.
Na uzuri kwamba mimi nilishawahi kuliuliza hili kama swali na wizara husika ilisema hilo inalitambua na inalifanyia kazi, lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunatamani kuona wakina mama hawa mikopo hii inayotoka sasa hivi isitoke mikopo akiwapa kina mama shilingi milioni 10 10 wakagawana, wafanye kwa vikundi.
Yaani itokee kina mama fulani ambao wanaweza kuwa na kikundi wanatamani kuanzisha kampuni ya hivyo, wakapewa mtaji wa kutosha, lakini kabla huo mtaji wakapewa, wakapitishwa kwenye elimu na wataalamu wetu. Ikianza kiwanda kimoja, naamini vitakuja vingine, na tukipata viwanda vya namna hii kila mikoa, itarahisisha kwa jasiriamali wengi kufanya vizuri, lakini kuwapunguzia gharama, isitokee kila mtu anataka kuja Dar es Salaam. Kule kule aliko mama anayepaki bidhaa zake yuko Iringa, yuko Mbeya, yuko Sumbawanga, kuwe na viwanda vidogo vya kina mama wanaofanya vitu kama hivyo kule kule, yani azipate huduma kwa karibu zaidi.
Kushukuru sana. Una lolote kwa wajasiriamali na wanawake pengine?
Asante, nashukuru sana. Wito wangu kwa wajasiriamali na wanawake, nawakaribisha sana. Mimi mbunge wao, mimi ni mdau mkubwa sana wa mambo ya vikundi na wajasiriamali wa kina mama, na sasa hivi nimezindua dawati langu la kusaidia wakina mama kuwafundisha usajili wa vikundi kwa njia ya mtandao, lakini pia nawasaidia kuandikia maandiko mazuri ya kufanya biashara kubwa na kupata mkopo unaoeleweka na wakafanya vitu vikubwa. Nawaambia kina mama, nilitoa sana matangazo kwenye mitandao, lakini leo hii kupitia forum hii nawaambia tena, namba zangu za simu huwa ziko wazi kabisa na matangazo huwa natoa sana. Wanitafuta mimi mbunge wao, niko na timu yangu ya vijana, tunapita mitaani kuwafuata kina mama kuwafundisha, sababu nimegundua changamoto wa kina mama wengi huko mtaani ambao hawatumii simu za smartphone. Waliposikia tangazo kwamba sasa hivi vikundi vinasajiliwa kwa njia ya mtandao na mikopo inaombwa kwa njia ya mtandao, kuna watu ambao wameona tayari wao hii sio ya kwao.
Ni obstacle.
Sasa mimi mbunge wao nimwambia hii ni ya kwao. Tena Mheshimiwa Rais anatamani kuona wale wakina mama wa chini kabisa ndio wanafikiwa na hii fursa na uchumi wao unabadilika. Sisi wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam hatuhitaji mbolea, hatuhitaji matrekta, hatuhitaji pembejeo. Mwanamke wa Dar es Salaam mjasiriamali anahitaji pesa kwa ajili ya mtaji. Kwa hiyo ili mitaji ile iwainue wajasiriamali wengi, ni lazima kuwe na elimu ya kutosha ili fursa hii kabla haijafikiwa na wajanja wachache, hawa wa chini wazipate. Kwa hiyo ninafanya madarasa kila siku, na hata leo asubuhi nimetoka kwenye madarasa kwa kina mama.
Umewafikia wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nimeshafikia vikundi 42 katika kata 6 na bado ninaendelea.
Sawa, kushukuru. Kwa hapa inatosha.
Asanteni.
Juvent Kiala ni mwanzilishi wa SARS Product, ambayo SARS Product tunadili na utengenezaji na usambazaji wa SARS Ungalishe na SARS Red Wine. Leo hii nimeandaa hii platform kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya kuwatia moyo wanawake wenzangu, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Yaani nataka niwaambie kwamba ukisubutu na ukiwa una nia utafika mbali, na ukisubutu serikali itakuona, taasisi tofauti zitakuona kwa sababu ya usubutu wako. Usiseme tu kwamba sina ajira, sina mtaji, umekaa ndani. Toka nje kama mheshimiwa alivyokusha sema mwanzo. Pika hata vitumbua. Serikali za mitaa wapo wanatuona kila siku, atapita pale mheshimiwa, usikute ndo njia yake ile anapita kwenda kazini, anamuona yule mama anapika vitumbua pale, lazima ataongea na serikali ya chini, yani serikali ya mitaa, ataambia jamani, kuna mama pale anajitahidi sana kupika vitumbua, kwa nini asisaidie akafungua hata kefu? Ndio hii mikopo ambayo ya 10% inayotolewa na serikali kwa ajili ya kuwezeshwa sisi wanawake. Lakini utawezeshwa vipi kama utajifungia ndani? Toka nje, shiriki katika matamasha tofauti. Unaweza ukasema kwa mtaji.
Natamani awe anafanya kazi SARS Product, kwa sababu akija pale tunamuencourage, tunamweka, tunamshape katika ile hali ya kusema kwamba yeye mwanamke anaweza. Kwa hiyo wasichana ambao tumeajiri ni wale ambao wametoka katika mazingira magumu na tumeweza kuwashape mpaka sasa hivi wanafanya kazi vizuri, na bado tunaendelea kuajiri, na ndoto yetu kuajiri zaidi ya wafanyakazi 1000 wote wakiwa ni wanawake.
Pengine matarajio yenu ni yapi hasa malengo yenu?
Malengo yetu sisi kuwa na kampuni kubwa, yani kampuni ambayo itaongelewa Tanzania, nje ya Tanzania, na tuweze kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tunavyoongelea Tanzania ya viwanda, mama anavyoenda kila sehemu kuipambania Tanzania ya viwanda, basi SARS Product ikawe mfano bora, kwa sababu ukiangalia kama kina Bakhresa, marehemu Mengi, ni watu ambao historia yao walitokea chini. Kwa hiyo mimi katika hiyo dream naamini kwamba ipo siku SARS Product, na nikiwa kama mwanzilishi wa SARS Product tutajenga historia Tanzania.
Katika hii miaka mitano, katika miaka mitano hii wewe kama mwenyekiti wa SARS Product unajivunia nini?
Katika hii miaka mitano, kwanza najivunia kutoa ajira kwa wasichana wenzangu, na vile vile najivunia sana kuwa mfano na kuwa kama daraja kwa wengine, kwa sababu kuna watu wengi ambao wako nyuma wangu wananichukulia mimi kama role model yao. Na ninashukuru Mungu katika huu uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ni amekuwa role model mkubwa kwa wasichana wengi sana. Especially tuseme labda katika wenzetu dini yetu hii ya Kiislamu, watu wengi, wasichana wengi walikuwa wanaambiwa wakae nyumbani kwa ajili ya kuolewa, lakini sasa hivi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan watu wengi wanajitokeza, wasichana wengi, wazazi wengi wanawaruhusu mabinti zao kwenda kufanya kazi. Hata sisi wengine Wakristo nao ni hivyo hivyo, ilikuwa dhana kwamba mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani na kuolewa, lakini tunashukuru sasa hivi kwamba tunatoka nje na tunafanya kazi. Asante. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo Watanzania wenzetu, kama nilivyosema, especially makundi maalum, watu wenye ulemavu, wanawake pamoja na vijana. Yaani tunataka kuwatia moyo kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana, na mwanamke ukisubutu unaweza ukafika sehemu ambayo unahitaji, mradi tu ukiwa na msimamo sehemu ambayo unayotaka kufika. Na vile vile napenda kuishukuru serikali yangu kwa jinsi ambavyo inavyotusapoti, kwa jinsi ambavyo inatusimamia katika swala zima la mikopo. Tunapata mikopo, na kama mimi nina bahati nimepata eneo la serikali lile ambalo sipati stress katika swala la kodi, kwa sababu ungepanga maeneo ya nje mwezi mmoja hujalipa kodi, sasa hivi ungekuwa nishatoka pale kwenye kile kiwanda. Lakini nashukuru Mungu, serikali yetu kupitia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni nimewezeshwa kupata eneo la viwanda ambalo nafanya kazi vizuri bila stress yoyote, na vile vile naiomba serikali waendelee kutupatia maeneo zaidi, kwa sababu pale ni kama incubator kwa wajasiriamali. Kwa hiyo naomba ili ionyeshe kwamba huyu tushamuincubate na kashakuwa, anatakiwa aende sehemu nyingine ambayo ina kiwanda kikubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate eneo lingine kubwa ili niwe mfano kwa wale wajasiriamali wengine wadogo ambao wanakuja ku be incubated kwamba.